Mark Namaswa, KTN News.
Kizaazaa kimezuka hii leo katika eneo la Suswa huko Narok Kusini, ambako mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 20 amedaiwa kupigwa risasi na polisi na kuuawa. Tukio hili limejiri wakati waandamanaji walipokuwa wameandamana kwenye kampuni moja eneo hilo wakidai kutengwa. Hali hii ilisababisha majonzi miongoni mwa wakazi, huku wakazi wakiifunga barabara kuu ya Narok Mai Mahiu kwa zaidi ya saa 5. Ilazimu mwingilio wa viongozi kutuliza hali hiyo.
Tulianza maandamano na kwa amani, kwa sababu tulijaribu kukaa kwa geti kila siku tukiomba kazi kwa njia, si kwa njia ambaye kuna amani. Lakini hao polisi walikuwa hapo kwa gate na wengine wameongezwa. Hawakukuwa wamekuja kama serikali yetu ya Kenya, walikuja na nguvu na wakaanza kazi.
Hata kama wanatuletea pesa, lazima pia waheshimu sisi na lazima waheshimu wenyeji. Wale pia ambao wanahusika na mambo ya usalama, askari yetu ambao mnahusika na usalama, hiyo bunduki mnabeba tunailipia, mpaka hata hiyo nguo unavaa tunailipia. Wanapiga vijana yetu. Kama ni askari alipiga hii kijana, huyo askari akamatwe.